Mwili wa mwanamume mmoja umepatikana kando ya barabara mjini Nakuru, katika barabara kuu ya Nakuru Nairobi. Inaaminika kwamba mwanamume huyo ni mmoja wa familia zinazoishi mitaani na kazi yake ilikuwa ni kuwabebea wateja mizigo sokoni. Kwa mujibu wa vijana wanaoishi mitaani ni kwamba jana alionekana kudhoofika kiafya na huenda ikawa alizidiwa na maumivu na hivyo kuaga dunia kutokana na kijibaridi kikali kinachoendelea kushuhudiwa nyakati za usiku. Maafisa wa polisi walichukua mwili huu na kuupeleka katika hifadhi ya maiti ya Nakuru.
Huo ni ndugu yetu ambaye tulikuwa tunaweza kuwasiliana na yeye jana, ambapo alikuwa amelala, hakuwa na nguvu ya kuweza kuamuka. Akanituma kwa kibanda pale kumuitishia chai, akaletewa chai, lakini kuamkia asubuhi ya leo nimeweza kusikia habari ya kwamba amelala, ndio nikaweza kuja kujihakikishia mimi mwenyewe, na ni mtu ambaye tulikuwa naye jana. Hatuwezi jua ni nini ilimuua, lakini tunaomba wazazi wake mahala ambapo wako wakaweza kujitokeleza.
Nilikuwa napita hapa jana, huyu mzee akaniita, hata hakuniita, nilimwangalia hivi akaanza kucheka. Kurudi hivi kakuta asubuhi ndio nimekuta nimeambiwa ati amekufa. Lakini alikuwa sawa, alikuwa anakunywa baa chai. Si unaona hata kombe amehanga hapo juu.
Unamjua?
Nasikia anakuwaka huku soko kwa chakula huko.